Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kuweza kuzungumza hapa kidogo maneno mawili matatu. Ndio maana nikasema alhamdulillah alladhi lihadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Kama Mwenyezi Mungu hakuniongoza nisingeweza kuzungumza chochote. Kwa hivyo katika mazungumzo nitakao kuzungumza ni kuzungumza kuhusu sadaka. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wanatoa sadaka sana, wengine wanatoa zaka, fitri na mambo mengi katika sadaka. Kwa kutemegea wanapata thawabu zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini nahimiza kuwa katika zile sadaka watu wawape family yao kwanza, alafu ndio watoke nje. Manake uhakikishe family yako iko vizuri nyumbani, watoto, mama, wajomba, nani wote, umeelewa? Umehakikisha umewafurahisha kwa ile sadaka yako. Manake sadaka yako usende ukatoa nje, ndani hujamaliza. Manake sadaka yako inaweza kukataliwa hata ukajenga msikiti, lakini ikiwa family yako iko katika tabu ikakutia kwenye matatizo kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Ukajenga msikiti na wewe family yako umewawata haha hohe, unaweza kuingia motoni kwa sababu ya kuwawata family yako. Family ni kitu muhimu kutizama. Unaelewa? Maanake usiwawate family kwa nini ukatizama mambo mengine. Kama hadithi moja ya Saad bin Waqqas, alitembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kutembelewa kwake alikuwa mgonjwa sana yeye siku hiyo. Katika ule ugonjwa akatemegea, ugonjwa huu mimi pengine nitafariki. Basi akawa anamuuliza Mtume, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nina mali mengi, umeelewa, na mimi nina binti mmoja tu. Katika mali yangu mimi nataka kutoa thuluthi mbili nitoe wakfu kwa msikiti na mambo mengine ya Uislamu. Mtume akamkatalia, akamwambia huwezi kutoa hivyo, huwezi kuwata family yako ikahangaika kuwapatia kitu kidogo, kingine chote ukatoa kwenye mambo ya kheri, ni sawa. Akamwambia basi nitatoa nusu ya mali yangu ili iende katika wakfu, mambo ya nini ya ibada. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkatalia, akamwambia pia nusu hujafanya, hata kama binti yako ni mmoja, lakini afaa wewe ukiondoka awe yeye amepata vizuri tu, asiwe ni mwenye kuhangaika baada ya wewe kuondoka. Basi Saad bin Waqqas akamwambia basi nitatoa thuluthi moja kupeana katika wakfu. Mtume akamkubalia, akamwambia sawa, toa thuluthi moja, lakini hata ungetoa chini ya thuluthi moja ndiyo sawa, ndio kheri kwako, kwa sababu family ni kitu muhimu kuitizama. Basi alipoambiwa hivyo bana yule Saad bin Waqqas akawa hana furaha sana, lakini akamkubalia, akaona mimi nilikuwa nataka kutoa kingi. Mtume akamwambia wewe kutoa kingi kwa family yako ni bora zaidi kuliko kutoa katika mambo ya kheri. Na ya kheri kile kidogo tu Mwenyezi Mungu kwa nia yako atakifanya kitakuwa kikubwa. Kwa hivyo usihuzunike kwa hivyo. Na hapo Saad bin Waqqas kuzungumza maneno hayo, alikuwa ni mgonjwa sana, akitemegea pengine atakufa, lakini hakufa wakati huo, aliishi sana. Aliishi wakati wa Saidina Abubakar na akaishi Saidina Umar, alafu ndio nini. Na huyu Saad bin Waqqas ni katika mmoja alwahidu mubashara bil janna, ni katika watu waliobashiriwa pepo, katika watu 10 waliobashiriwa pepo, yeye ni mmoja wapo, yumo ndani yake. Basi baada hapo nawapa kisa kidogo cha bwana mmoja kuonesha kuwa family ni muhimu sana kutizama. Bwana mmoja alikuwa ni mfanya biashara, akatoka katika biashara yake akaenda sehemu ya Makkatul Mukarrama, Wakati wa biashara kila mwaka pale, akawa yeye kazi yake anapeleka dhahabu katika ule mji. Basi akafika na dhahabu yake mpaka pale, lakini alipofika biashara ikawa mwaka ule imeteremka, hata rasilimali hawezi kupata. Kila akijaribu kutaka kuuza inakatalika, maanake rasilimali haiwezi kurudi. Basi sasa akasema, huu mzigo mi tena kurudi nao mpaka nyumbani huko, afadhali hapa nitafute mtu nimkabidhi huu mzigo. Akatafuta mtu, akamwona mtu mmoja pale, shekhe ambaye anakaa msikitini pale, yeye kisha kuswali anakaa kwenye Alkaba pale anasoma, akajua huyu mtu yuko sasa. Akenda akamkabidhi mzigo wake ule, akaambia, bwana, nakukabidhi vinoo vangu vya dhahabu hivi, nikirudi mwakani nitakuja kuchukua kwako. Yule bwana akaambia sawa. Akavichukua yule bwana, na yule bwana akafunga safari akarudi nyumbani. Sasa mwaka wa pili aliporudi, alipokuwa yuarudi, akifika njiani watu tayari wamemfuata. Vipi, wanamjua biashara yake, vipi, si tunataka nini dhahabu? Akaambia ngojeni mpaka nifike Maka. Basi ikawa watu wanamkera tu, kila kisonga mbele na watu bei wanapandisha, kila mmoja mimi nitanunua na bei fulani. Mimi akawaambia ngojeni mpaka nifike Maka. Hajawaambia kama mzigo wake uko kule. Basi alipofika Maka akamtizama yule bwana, ile sehemu ambapo alikuwepo yule bwana, akamtizama akawa hakumuona yule shekhe. Vipi sasa watu wazidi, maanake safari hii mwaka huu imepanda bei sana. Watu wakawa kila mmoja anakuja, bwana tupatie bwana, mbona unaringa safari hii? Basi watu wanapandisha bei tu wenyewe. Basi yule bwana akamtizama yule bwana, hakumuona pale. Akangojea, akaswali na dhuhuri, akaswali na alasiri, yule bwana hakumuona. Ikabidi aulize watu wa pale, vipi ule shekhe fulani alikuwa maskani yake pale ni nini, vipi? Akaambia amefariki hivi sasa yapata mwezi. Sasa aambia yule bwana, mimi nilimpa amana yangu hivi na hivi, akaeleza. Akaambiwa nenda kwa watoto wake utapata vitu wa manake watoto wake watu wa kisasa sana, kile ambaye alikuwa anamdai wamekwenda kule wamepata haki yao, na wenye nini watoto wake wako sawa sawa. Akaenda mpaka kwa wale watoto akawaambia, mimi babenu nilimpa vino vangu vya dhahabu kuniwekea mwaka ule, kwa hivyo nimekuja, nimesikia amefariki, nimeona wata nipitie kwenu. Wale vijana wakawaambia, ni kweli tumekusikia maneno yako, una ushahidi gani kuwa wewe umempa babetu hivyo vitu? Akaambia, mimi na yeye hatukuandikiana, mimi nilimwamini, roho yangu ilimwamini tu na nikampatia. Basi watoto akaambia, kwa hivyo huna ushahidi, hatuwezi kukupa. Alafu kwanza huna ushahidi, alafu na hivyo vitu unavyosema sisi hatujaviona ndani ya nyumba, kama ngaa tumeviona tukajua hivi kweli vya huyu bwana, lakini hivi vitu hatujaviona na wewe ushahidi huna, kwa hivyo kukulipa itakuwa mahali. Basi yule bwana akaenda zake, akarudi msikitini pale Alkaba, akakaa akafikiria nifanye nini. Akakutana na shekhe mmoja pale. Shekhe yule akamwambia, akamueleza kisa chake ilivyokuwa. Yule shekhe akamwambia, bwana, sasa wewe ukifika usiku wa manane hapa swali rakaa mbili hapa kwenye Alkaba, umeelewa? Ukishakumaliza usiku, roho za watu wema zote zinahudhuria hapa kwenye Alkaba usiku, umeelewa? Utakapokumaliza kuswali mwite huyu bwana, kama yuko hapo atakuitikia tu, na utamuuliza maneno yako. Yule bwana akaswali, alipomaliza kuswali akamwita fulani fulani, kimya. Akamwita, hakuitikia yule bwana. Basi akajipumzikia mpaka asubuhi, akamfuatia yule shekhe akamwambia, nimeita yule bwana hayuko, hakunitikia. Akamwambia, sasa wewe nenda Hadhramut, Nenda Hadhramut, kule kuna kisima kimoja, roho za watu wabaya na makafiri zote zinahudhuria hapo usiku. Katika mji mmoja Hadhramut, katika kijiji kimoja kinaitwa Atananta, umeelewa? Na kisima chenyewe kiko huku kinaitwa Barhuti. Kisima chenyewe kinaitwa Barhuti na mji wenyewe unaitwa katika Hadhramut. Basi yule bwana akafunga safari akaenda kule. Ilipofika usiku wa manane akaita fulani fulani, akaitikia yule bwana. Akamuuliza, bwana, dhahabu zangu nilokupa ziko wapi? Akamwambia, dhahabu zako pale pale ziko pale kule kule nyumbani kwangu, lakini mimi nilihofia watoto pengine watakuja kufanya matatizo, umeelewa? Mimi nimefukua shimo, nimezizika chumbani pale ninapolala na nimepiga na simenti. Kwa hivyo nenda waambie wafukue pale wakupe amana yako. Akaambia sawa. Akaambia sasa hiyo nishapata, sasa wewe vipi huko huku na mimi nilitemegea nitakupata kule. Akaambia niko huku kwa sababu ya shida moja tu, kuna dadangu mmoja yuko Iraki kule, umeelewa? Maskini anaomba barabarani, umeelewa? Na yeye kila siku ananiapiza yule dadangu, anasema manake watu wakitoka Maka wakienda kule, anamwambia wewe waomba hapa ndugu yako kule tajiri mkubwa ndani ya Maka wewe. Akasema ndugu yangu hanitizami wala hanijulii wala nini hino, basi Mwenyezi Mungu atajua atakalompa yeye kwa kunitupa mimi. Manake hiki kinaonesha family ni kitu muhimu sana kutizama. Unaweza kuingizwa motoni sababu ya family, na ukawa unafanya mambo yote, unatoa sadaka, unaswali, unafanyaje, umeelewa? Lakini family yako ukitupa, matatizo yako. Ndio ukaona kama Sheikh Othmani hapa amekusanya family yake yote, wajomba, nani, mashangazi, dada zake, zinaonekana baraka zake hapa, umeelewa? Basi yule bwana akamwambia, dadangu yuko huko sehemu hiyo ananiapiza, na mimi ndio maana nikaletwa huku kwa sababu ya mapizo yake. Yule kila akiambiwa ndugu yako yeye tajiri, asema mwate Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua atanilipia nini, kuwa hataki kunijulia. Basi yule bwana akaambia sawa, akarudi mpaka Maka, akenda akawaeleza kijana pale babenu anapolala chini amepiga simiti, dhahabu zangu ziko pale. Sasa huo tena mwaka wapi ndio imepanda bei juu zaidi tena, umeelewa? Basi wale kweli wakafanya hivyo, wakichimbua kweli wakazipata vile vile yule bwana alivyosema vinoo fulani vimetoka hivyo hivyo, basi akapatiwa mwenyewe. Na sasa huo mwaka ndio mambo yamepanda, akauza manake kwa faida kubwa kabisa ambayo haisemeki. Basi alipouza naye sasa akafunga safari akaenda zake mpaka Iraki kwenda kumtafuta dadake yule, akamtafuta mpaka akamuona pahali alipo. Basi akenda kafanya utaratibu, akanunua nyumba moja kubwa, akaeka na mareshen, akafungua na maduka na nini. Akamwendea yule dada akamwambia, wewe ndugu yako fulani? Ambia amekufa. Ambia Mwenyezi Mungu atamjalia mjaze zaidi motoni, amekufa, mimi bado nakula shida hapa. Yule akaambia, makosa ninayo mimi, kwa sababu ndugu yako kabla hajakufa alinipa amana mimi, wewe nikufanyie mambo, nikujengee nyumba, nikufanyeje, na mimi mmechelewa kweli, wewe twende sasa. Akamtukua mpaka kwenye lile jumba, akaambia hii nyumba ndugu yako ndio alikujengea, na vitu kila kitu ndani na nini na maduka biashara na nini, wewe hapa ndio kwako kazi ya ndugu yako. Japokuwa basi kama kweli alifanya hivyo, basi Mungu amsamehe huko aliko, atoke nini motoni. Basi mimi nilikuwa namdhania vibaya, kumbe yeye alinidhania vizuri. Basi yule bwana naye huko huko sasa, baada ya dua ya yule dadake, hapo hapo naye akatolewa akarudishwa kwenye kheri kwa sababu ya dadake yule, umeelewa? Aliporudishwa kwenye kheri pale, huyu bwana mwakani alipokwenda kule akafanya vile vile, akafika pale. Manake sasa yule bwana alijitolea kwa yeye mwenyewe, hajapewa na ndugu yake, kwa sababu faida aliyopata ilikuwa zaidi, umeelewa? Kila mwaka ilikuwa inapanda. Basi alipokwenda akaita pale, Yule bwana akamwitikia akamwambia, ahlan wa sahlan, shukran kwa kazi ulionifanyia. Kwa mimi sasa nimerudishwa huku, lakini manake kama ilikuwa mimi haya hakutokea, mimi ningekuwa nimebakia kule na amali zangu zote nilikuwa nikifanya, lakini nimemtupa dadangu kabisa. Family ni kitu muhimu sana, umeelewa? Ndio nawahusia katika Ramadhani hii watu watoe kuangalia kwanza family zao, wasiwawate, alafu waangalie na wengine pia, lakini kwanza family, watoto, wake zenu, ndugu zenu, wajomba, mababa na wengine, alafu utakwenda kwingine. Umeelewa? Na sadaka ni kitu muhimu sana. Maana sadaka pia inafungua mambo yenu. Kama kuna kisa kingine, wakati wa Nabii Suleiman, alikuwa Nabii Suleiman anafanya darsa na watu wanajaa. Katika ile darsa yake Israeli pia akawa anahudhuria kwenye ile darsa, akawa anasikiza na watu pale wanasikiza. Sasa yuko bwana mmoja pale akamwambia Nabii Suleiman, bwana, wiki ijayo nakualika harusi ya binti yangu anaolewa, kwa sani yako na kuomba usikose. Basi Nabii Suleiman akaitikia akasema nimekubali inshallah. Basi watu wakaondoka. Israeli akamwambia, akaambia yule akwambia wiki ijayo uende kwenye harusi yake, na harusi yake hiyo siku ikifika ndio huyo binti yake yuwafa, ndio nenda kumtoa roho. Kwa hivyo wewe usende harusi. Basi Nabii Suleiman akawa ameambiwa na Israeli kuwa ni nino, yule binti atakufa siku ile ya harusi, kwa hivyo hakuna harusi. Kama harusi jioni, asubuhi yule atatangulia. Basi Nabii Suleiman hakwenda. Sasa huku kwenye harusi siku ile kama bado siku mbili harusi, akaja maskini pale kuomba katika ile nyumba. Alipoomba yule mama mwenye nyumba akatoa sadaka zote zile hela alikuwa anataka kufanyia harusi, akatoa ile sadaka yote akampa yule maskini. Umeelewa? Akasema harusi kama itakuwa itakuwa hivyo hivyo, lakini hii sadaka wacha nimpe huyo, roho yake. Basi alipompa ile sadaka akaenda zake. Sasa kwa ile sadaka Mwenyezi Mungu akabadilisha, akawa yule hafi tena, akaongezewa umri kwa sadaka. Umeelewa? Sasa Nabii Suleiman hakwenda harusini, harusi ikafanywa kamaliza, akenda. Yule bwana akaambia, bwana Nabii Suleiman, nimekualika harusi kwa taadhima yote na mambo yote, mbona hukuja? Kwani harusi imefanyika? Akaambia imefanyika. Basi akawa basi samahani nini, akakutana na Israeli akamwambia, wewe vipi? Umenipa wrong number. Msikwenda harusini na harusi ilikuweko na wewe unaniambia yule binti atakufa. Semekwaje? Akaambia kweli ilikuwa afe, lakini Mwenyezi Mungu kamwongezea umri kwa sababu ya sadaka. Yule mamake alitoa sadaka yake yote ile ilikuwa atakufanya harusi, akatoa kama sadaka, akabakisha kidogo tu, kwingi akatoa. Kwa hivyo sadaka pia inasaidia, inaweza kuongeza umri kwa sadaka. Kwa hivyo lakini na sadaka muhimu, family yako itizame sana, usitelekeze watoto. Mkenda nyie wenyewe nino mkafuturu huko nje barabarani, nyumbani ukapeleka mihogo ile michungu, umeelewa? Nyinyi mnasahau. Na kuna wengine wanapeleka mihogo michungu hapa katika makameramani, ama wengine wanaoa pia, wanaoa wakiwacha, wanaoa wakiwacha, umeelewa? Wako wengine na wajua hapa wana tabia hizi za kuoa na kuacha, alafu wanawatelekeza watoto. Hii itawaletea shida, wataona makamera hayafanyi nini, ama ni wataje basi basi asiwataje. Basi sawa. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.